Mtazamaji wa WEMU Online TV, unaowaona mbele yako ni watumishi wa Mungu. Unayemuona hapo ni Tumaini Mufumu maarufu kama Wakawaka kutokana na taa unazoziona. Kwa sasa Mungu amemjalia ana kanisa maeneo ya Gereji Mandela Road, na mwingine unayemuona ana ushuhuda mkubwa sana. Hivi karibuni ulisikia taarifa za msiba wa dada Priska waliopata ajali maeneo ya Vikindu. Niko sahihi eh?
Ni Kisemvule. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mtumishi Dani Antony. Mimi namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji pamoja na kutangaza neno la Mungu kwa njia ya kuhubiri.
Mlikuwa mnaenda kwenye huduma wapi?
Amen. Tulikuwa tunaenda Kisemvule. Ilikuwa Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 4 2024. Ilikuwa asubuhi, nilipata simu kwa Pastor Kevi ya mwaliko. Tukawa tunawasiliana na Pastor Kevi, tukutane maeneo ya Banana. Baada ya muda mfupi akatokea mwimbaji mwingine anaitwa Jennifer. Tukawa tumeongozana nao kuelekea Kisemvule, lakini tulitakiwa tupite Mbagala tushuke kwa ajili ya kusubiriana tena na waimbaji wengine. Ambapo tulipofika Mbagala za KM tukamkuta Priska Mgarama yupo pale anatusubiri, ambaye ndiye marehemu. Basi baada ya hapo tukawa tumesubiriana, wakaja wengine kama wanne hivi, tulifika kama waimbaji 10 hivi pale. Baadaye tukaanza safari ya kuelekea Kisemvule. Baada ya kufika Kisemvule pale stendi tukashuka, tukatafuta usafiri wa kuelekea kanisa lilipo Mji Mpya. Tukawa tumechukua bodaboda, wengine wakachukua bajaji. Tulifika tukakuta ibada imeshaanza. Ilikuwa ni wakati wa neno, tukawa tumesikiliza neno kwenye hilo kanisa. Kikawa kimefika tena kipindi kingine cha kupata chakula. Tukawa tumepata chakula. Baada ya chakula ukawa umefika wakati wa waimbaji. Mimi nilikuwa mwimbaji wa kwanza, nikawa nimehudumu nikaimba. Baadaye akafuatia mwingine na mwingine na mwingine, lakini baada ya hapo akawa amefuatia Priska Mgarama. Akawa ameimba wimbo wake mmoja unasema imani yako umeiweka kwa nani? Ule wimbo aliuimba kwa kumaanisha sana kutoka moyoni, na kitu ambacho kilisababisha mimi mwenyewe ulinigusa. Baada ya kumaliza kuimba nilimfuata nikamwambia ninaomba nirushie. Akafuata Jennifer naye yeye aliumia pale kwenye ile ajali, aliumia akawa amelazwa hospitalini. Baada ya hapo Pastor Kevi ambaye ndiye alikuwa mwenyeji wetu kwenye ule mwaliko akawa amemuita Priska nje kwa ajili ya kupewa nauli. Priska akawa amerudi, akawa amemshtua, amempa ishara Jennifer naye aende. Wakati Jennifer ananyanyuka akawa na mimi pia amenipa ishara kwamba tunahitajika nje. Priska alikuwa ameshapewa nauli, Jennifer akapewa na mimi nikapewa pia. Na wengine wengine tukawa tumepewa nauli. Lakini baada ya kupewa nauli pale, ikaonekana kwamba nauli ambayo amepewa Priska ilikuwa haitoshi kwa sababu na umbali ambao alikuwa anatokea, maana yeye ni mbali kidogo kuliko sisi.
Ametoka.
Wakati huo mimi nauli nilikuwa nimepewa 5,000, lakini nilipokea
5,000.
5,000 kutoka Kitunda mpaka Kisemvule.
5,000 Kitunda mpaka Kisemvule.
Ndio mtangazaji. Nimechukua ile nikalizika. Moja ya vitu ambavyo huwa nina msimu Mungu aniwezeshe ni kuto kuangalia kile ambacho ninapewa na mtumishi, maana mwenye uwezo wa kunilipa sio mtumishi, ni Mungu. Ikawa nimelizika, Jennifer naye akawa amepewa hiyo hela, mwingine tena. Basi ile mchungaji sasa akawa ametoa tena 5,000 nyingine, akamwambia sasa Priska kwamba agawane na Jennifer, kwa maana ya kwamba Priska achukue 17,500. Alafu Jennifer yeye kwa sababu alipewa mara kwanza 5,000 achukue 7,500.
2,000
Baada ya hapo pastor tena yule bishop akawa sijajua aliwaza nini, akawa na mimi ameniongeza tena 5,000, ikafika sasa 10,000, ila akaniambia nigawane na Jennifer tena, kwa maana ya kwamba Jennifer achukue ya ile ya kwanza 5,000 kama 10,000, alafu mimi nikachukua 7,500.
10,000. Kama 10,000.
Basi ikawa ni hivyo.
Kumbe waimbaji mnapitia changamoto, si tukiona mmealikwa tunajua mna hela.
Tunapitia changamoto sana.
Mtumishi wa Mungu Tumaini.
Ya, ndio hivyo, ndio maana kuna wakati kama wengine kama hapa naamua tu kuenda tu sasa, namwachia Mungu, unipe usinipe, mimi nakuja tu naimba basi.
Huduma, injili isonge mbele.
Ya, unaamua tu kufanya hivyo. Ila mimi nawashauri sana wachungaji waithamini kidogo huduma ya mwimbaji. Sawa, 5,000 ni hela, lakini 5,000 hata bodaboda tu inawezekana ikaishia kwenye bodaboda tu.
Kwa sababu mfano unatoka Kimara au Mbezi kule stendi ya Magufuli.
Hujala yako. Kuna siku nilikuwa nakaa Kibaha kule, nikaalikwa na mchungaji maeneo ya Mbagala ndani huko.
Tunamficha jina.
Nikamuuliza mchungaji nauli, akasema ndo tabia yenu waimbaji. Nikamwambia baba, usiposema hivi kuna mchungaji aenda anakuumiza anakuacha unateseka. Tushakutana nao. Akaniambia mimi nitakupa hela, wewe njoo. Nikaenda, nilipofika kule nimetokea kule nakotoka nyumbani Kibaha ndani, nauli mpaka barabarani 3,000. Haya, kupanda daladala kutokea Kibaha mpaka Mbagala daladala sijui ngapi. Alafu kule nako napanda boda naenda kanisani. Namaliza kuimba anamwambia ushirika, mna yote na chochote hapa tumchangie nauli mtumishi wa Mungu? Zilipatikana shilingi 5,000, nilipewa 5,000.
Kitu ambacho sio kizuri, kinavunja moyo.
Kabisa. Akawa ni kama anahisi mwili una joto, kitu ambacho kisababisha akaenda kubadilisha nguo ambazo alikuwa amevaa mwanzo.
Kwamba alisikia joto sana kabla hamjaondoka.
Akawa anahisi joto. Kabla hatujaondoka hapo bado tuko kanisani. Akawa ameenda kwenye jiko, kuna jiko, kuna mama alikuwa anapika chakula, kuna mama akanifuata akaniambia kitu kama hicho.
Chumba.
Akawa amebadilisha nguo ambazo alikuwa amevaa mwanzo, akavaa zingine. Basi baada ya hapo tukawa tunazungumza kwa habari ya kurudi sasa. Ilikuwa kama saa 11 hivi naelekea saa 12.
Bado mapema tu.
Bado mapema kwa sababu ya umbali pia na mvua ilikuwa inanyesha, tukasema ngoja tutoke tu mapema. Kundi la kwanza walitoka. Kuna mama mmoja nimemsahau jina lake. Ni mwimbaji naye pia akawa ametoka, alikuja na mabinti zake kama watatu hivi na kijana wake mwingine.
Mwimbaji.
Akawa ameondoka ametangulia. Tukafuata sisi sasa. Wakati tunajiandaa kuondoka pale, tupo na Pastor Kevi pale nje. Yeye akawa anaongea na Bishop mwangalizi wa ile kanda ya Kisemvule.
Wa hiyo huduma.
Tunaambizana ngoja tuanze kutembea taratibu, wakati pastor anazungumza na Bishop atatukuta mbele. Wakati tunatembea sasa tunazungumza, wanazungumzia tu habari za nauli, zungumza habari ya mume wake kwamba alinikataza. Jennifer naye
Huduma mmeshamaliza, lakini anasema hivyo.
bado anaendelea kuzungumza, muda wa kurudi tupo njiani.
Muda wa kurudi sasa. Anasema mume wangu kanizuia kuja.
Mume wangu alinizuia kuja kwa sababu ya mazingira ya mvua pamoja na umbali, pia pamoja na nauli. Ananiambia kwamba unaweza ukaenda kule usiambulie chochote. Jennifer naye akawa anazungumza kitu kama kile kwamba hata mimi mume wangu alinikataza, anasema si ubaki tu na watoto nyumbani, hii mvua hiyo unaenda wapi? Basi tukaendelea kupiga story, tukazungumza kwa habari ya nauli, wakawa wanajaribu kuhoji nauli, kwa nini nauli iwe ni hivi wakati maana ule mkutano ulikuwa na wageni pia wazungu walitoka Swaziland. Haiwezekani tupewe nauli kidogo. Basi mimi nikawa najaribu
Kuwatuliza.
kuchangia, kuambia huduma ni ngumu, huwezi jua, Mungu atusamehe. Kuna neno mimi nilitamka nikasema Mungu atusamehe, ingawa ile neno nilitamka tukiwa kwenye bajaji. Sasa wakati tunatembea pale, ikawa imekuja bajaji ya kwanza, ikawa imejaa. Ya pili ndio ilikuwa haina abiria.
Na yote imebeba waimbaji tupu.
Ile ya kwanza ile ilikuwa ni ilikuwa ni abiria, sijajua walitokea wapi. Ila ile ya pili ndio ikawa haina abiria, tukawa tumepanda. Baada ya kupanda ile ndio tukaendelea kuzungumza kwa habari ya hizo stories za nauli. Lakini baada ya hapo Pastor Kevin akawa amempigia Priska Ngarama. Akapokea. Pastor Kevin nikamsikia anamuuliza, mko wapi? Mbona siwaoni? Mmeniacha? Mimi kabla hajamjibu nikamwambia mwambie achukue bodaboda tuwahi kwa mbele. Ndio akamwambia, Pastor, tunaomba uchukue bodaboda, samahani sana, utuwahi kwa mbele. Sisi tukaendelea kuzungumza kwa habari ya hizo nauli. Ndipo mimi sasa ile neno nikawa nimelitamka kwenye bajaji kwamba Mungu atusamehe, Mungu atusamehe. Lakini baada ya kulitamka lile neno ni kama walionyesha hali ya kulicrash hivi, wanasema hapana, kwenye ukweli lazima tuongee. Basi baada ya hapo kukawa kama kumetokea ukimya hivi.
Wa ghafla.
Kila mmoja akawa kama anatafakari yeye. Mimi nikawa natafakari kitu ambacho sielewi ni kitu gani. Ndio sasa tumekaribia kwenye lami kuingia. Tumefika kwenye barabara lami, Mimi kama sasa ufahamu unarudi, na nyanyua kichwa hivi kuangalia upande wa pili, kulikuwa na costa ilikuwa limepakiwa. Wamepaki kwa pembeni.
Hapo giza lishaingia.
Hapo bado ni saa 12 nafikiri kama na nusu hivi. Kulikuwa kweupe. Basi ile costa nafikiri lilisababisha dereva bajaji asione kwamba yaani lilikuwa limepaki tu pembeni.
Kwamba aliwasha taa kali.
Ilisababisha asione upande huo tunaoingia magari yanayokuja.
Ah, ehe, eh.
Kitu ambacho kimfanya sasa aingie kwenye lami mpaka akawa anataka kuvuka ule mstari wa katikati. Sasa ile kuhamaki anataka kunje sasa huo mkono wa kushoto, na mimi ndo nainua kichwa sasa, ndo naona mimi kuna gari inakuja ni Toyota ikiwa kwenye spidi, ndo dereva bajaji akawa anaikwepa sasa, akajaribu kuikwepa akakunja usukani kwa nguvu, alafu huku akiwa amevuta mafuta, bajaji ikawa imekosa balance, kabinduka pale pale katikati ya lami, lile gari likawa limepita, halikutugusa hata, ilipita likawa limeenda kupaki chini, maana kuna mteremko kidogo ile eneo.
Mm. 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 Ah, alikuwa gusa. Mm.
Basi baada hapo tumedondoka wote, mimi nikajisemea moyoni, kwani mbona nimewalalia wenzangu sinawaumiza?
Mm.
Baadaye nikatoka sasa kwenye bajaji, maana tayari mlango ulikuwa, mimi nikaa nyuma upande wa mlangoni, Priska yeye alikaa dirishani, Jennifer alikaa katikati.
Wewe ulikaa mbele nyuma? Mhm. Mhm. Mhm.
Baadaye mimi baada ya kudondoka ile bajaji upande wa Priska, mlango kwa umeangalia juu, ndo nikawa nimejivuta nikatoka nje. Nimetoka nje nasubiria wenzangu labda watoke, naona kimya.
Watoke.
Ndio ikabidi nizunguke sasa upande wa pili kule iliko lalia bajaji,
Umwangalie dada Priska.
ndo namkuta Priska, Ngarama na Jennifer wamelala. Yani nikajiuliza nini hiki? Kumsogelea Priska Mgarama ndo nikakuta kichwa kimepasuka hapa na upande wa huku nyuma pia pasuka ameharibika.
Ulipigaje kelele?
Ndicho sikuamini kwanza, cha kwanza, kwa sababu ile hali toka nizaliwe ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuiona ajali kama ile.
Mm.
Pia kuona mtu amekufa mbele yangu ndio ilikuwa mara ya kwanza. Nilichokifanya nikarudi nyuma kama hatua nne, nikapiga magoti. Kana jaribu kumuuliza Mungu, Mungu, hiki ninachokiona ni ndoto au ni kweli? Mungu, kwa nini iwe hivi? Mungu, tumetoka kukutumikia, tumetoka kufanya huduma kwenye nyumba yako, kwa nini iwe hivi? Kwa nini umeruhusu? Nikawa najaribu kujiuliza huku nikimshukuru Mungu kwa neema ya kuniokoa kwenye niseme katikati ya mauti.
Mm. Mm. Mm.
Basi baada ya hapo nikachukua simu nikawa najaribu kumpigia Pastor Kevi, kumbe naye Pastor Kevi ameshafika ile eneo.
Eneo la tukio.
Anachokifanya sasa ni alikuwa ameshafika, ila akawa anamwambia dereva boda boda.
Alijua kama ni ninyi?
Alihisi kwa sababu baada ya kuona ile bajaji imelala katikati ya lami, akamwambia dereva boda boda, naomba twende pale, maana nahisi kama wale ni wanangu.
Mm.
Akahisi labda mimi tayari nimesha kufa, nimeshahamishwa. Muda ule ndo akafika pale akakuta Jennifer ndo wanamtoa sasa.
Mm.
Bidi wamnyanyue vile vile na ile bajaji, wakaisogeza pembeni, wakaenda kutolea kule mwili. Basi baada mimi sikujua kama Priska ameshakufa tayari.
Aliumia sana. Mm.
Ila kuna mtu akaja akamwangalia akaniambia, hawa ni wenzako? Nikamwambia hao wenzangu tumetoka kwenye huduma kanisa fulani. Akaniambia huyu tayari ameshaondoka. Ni kitu ambacho yani nilimwambia, nikamwambia usizungumze kitu kama kile kwa sababu sikuamini.
Mm. Mm. Mm.
Pastor Kevin nikawa nimeona naye sasa.
Mm. Yule dereva yeye
Nimeona dereva yeye baada ya ajali ni kama aliwahi kutoka, alitokea upande wa kushoto, akawa kama ameiachia bajaji ikawa imedondoka. Yaani ni kama alifanya kuiachia bajaji akatokea.
akakimbia.
Alikimbia mara ya kwanza akarudi tena. Sasa aliporudi mara pili kuja kuona ile hali ya abiria wake, nafikiri ilimchanganya naye, ndo akakimbia moja kwa moja. Alikimbia tu akiwa anafuata barabara. Alikimbia nikiwa ninamuona anakimbia. Baada ya kurudi mara pili.
Unachoona ni uzembe wa dereva wa gari aliyepaki pale bila kuonyesha labda ishara yoyote, ama wa bajaji.
Mimi nafikiri uzembe pale ni bajaji kuingia barabarani mpaka anataka barabara kubwa, mpaka anataka kuvuka ule mstari wa katikati unaotenganisha magari ya huku na ya huku.
Barabara kubwa ule wa TANROADS ambao wa katikati, kwamba gari zinazotoka huku na hivi.
Na wa katikati ya uzembe ndio huo aliofanya. Kwa sababu kama unaona huoni vizuri mbele, huwezi ukaingia moja kwa moja, utaingia kwa tahadhari.
Mm.
Aidha utaingia ukiwa unaminya breki, alafu huku unajaribu kuchungulia.
Mm.
Lakini yeye alichofanya aliingia moja kwa moja na kukunja usukani kwa Haraka kwa ghafla, huku akiwa amevuta mafuta Hiyo ndio ikasababisha bajaji ikose balance, kwa sababu pia na mvua ilikuwa inanyesha, labda huenda na utelezi ule wa kwenye lami ulisababisha pia.
Mm. bila kuchukua tahadhari. Balance. Pole sana.
Asante sana.
Nini wito wako kwa madereva wanaokutazama?
Mimi nafikiri ni umakini, kwa sababu huwezi kusema eti ajali huwa zinasababishwa na Mungu. Hapana. Ni umakini. Kwa sababu gani? Madereva wa kike na wa kiume wanaopata ajali asilimia kubwa ni madereva wa kiume kwa sababu ya kukosa umakini. Mara nyingi madereva wa kike, wanawake, huwa wako makini, hata kama ana miaka 10 anaendesha gari, lakini wanavyoendesha ni kama lena, ni kama mtu ambaye anaanza. Na ndio maana mara nyingi huwa hawapati ajali. Lakini madereva wa kiume wengi tuna ile hali ya kujiamini. Sasa kujiamini ndani yake huwa
Kuna hatari au madhara,
kuna kitu cha kukosa umakini. Ndio maana mara nyingi ajali huwa zinatokea.
Na waimbaji wenzio wanaokutazama unawaambia nini?
Nizungumze kwa waimbaji pia kwa watumishi wote kwamba wewe unayehisi ndani yako na wito wa kumtumikia Mungu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kutambua kwamba anayepaswa kukulipa unachokifanya ni Mungu mwenyewe. Ni mafundisho ya kwanza kabisa Yesu alianza kuyafundisha. Akasema msifanye wema wenu machoni pa watu ili mradi mtazamwe na hao. Akasema kwa maana mkifanya hivyo mmekwisha kupata thawabu yenu. Maana yake nini? Maana yake thawabu kumbe anayetakiwa kuitoa ni Mungu. Yaani ninachokifanya, wema ninaofanya kwa watu, thawabu ninatakiwa kuipokea kwa Mungu. Na ndio maana anasema mkifanya hivyo ili muonekane na watu, maana yake tayari mmekwisha kupata thawabu yenu. Maana yake chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu, anayetakiwa kukulipa ni Mungu.
Labda nimkumbushe kitu kimoja.
Una nyongeza?
Wale waimbaji ukisikia roho inakataa kwenda sehemu acha. Kwa mfano mimi hapa kwenye hiyo tukio mimi nilialikwa jana yake, sio jana yake, mwezi mzima nyuma mchungaji alishanipa taarifa. Na mimi na Upendo Mkone ndio tuliwekwa tangazo kubwa kabisa, atakuwepo Upendo Mkone, atakuwepo Tumaini Wakawaka, bango kubwa kabisa. Na sisi ndio ambao hatukuenda.
Kitu gani kilikuzuia kwenda?
Mimi siku hiyo nilikuwa na hata watu wa marafiki zangu walikuwa wananishangaa, nilikuwa naishiwa nguvu nalala tu. Sielewi naumwa nini. Mara malaria, nikaenda kunywa dawa ya malaria. Nikalala kidogo, simu ikazima chaji, umeme umekatika, hamna pa kuchajia. Mawasiliano sina tena. Kwa hivyo sikuenda na nauli sikutumiwa. Alikuwa ameniahidi baba kunipa, nilikuwa nimemwomba akaniambia mimi na 40,000. Akasema ana 40,000. Nimemwambia sana nitumie hizo nijiandae, hatumi. Waimbaji, unaposikia moyo unakataa acha tu.
Usilazimishe.
Namshukuru Mungu mimi ameniokoa. Maana sisi tungebebana tu. Waimbaji tunabebana kwenye bajaji mara nyingi. Sasa tungebebana hapo ingekuwaje?
Ungeumia wengi.
Umeona? Rafiki yangu Theopista Godfrey alipotaka kwenda mume wake alimzuia, akawa mbishi, anataka aende. Bado roho inakataa, anataka aende. Akaanza kuforce aandae uji wa mtoto. Mungu alivyotaka kumuokoa Theopista amemuokoa. Kuna wakati mwingine Mungu anakuokoa kwa maumivu kidogo, maumivu ambayo utabaki hai.
Kwa njia ngumu,
Hii kama ndio sehemu ambayo unatakiwa uponee hapo. Umeona? Basi Theopista akapoza uji ule wa moto amnyeshe mtoto ili aende kwenye mkutano. Uji ameupoza kidogo toka wewe kwenye kabati akaanza shughuli nyingine nyingine. Mimi namwambiaga Mungu ndo aliupoza ule uji. Mtoto kauvuta ukamwagikia mtoto usoni ule uji. Mtoto mdogo wa mwaka mmoja na kitu. Uji ukamwagikia. Anasema alikuwa anampangusa ngozi inabanduka. Kwa tayari safari ya kwenda kwenye injili akaiahirisha, akaenda hospitali na mtoto. Kwa baadaye ya kwenda huko kwenye ajali akaenda hospitali. Ina maana angeenda na mwanae, sijui hata kama wangebaki. Unaona, kwa tuisikilize roho. Ukisikia roho inakataa acha. Kila mtu anasema mume wake alimkataza. Unaona?
Sinaona na Dani hapa anasema Priska naye alisema mume kamkataza.
Mume wake alimkataza. Na mume wake naye alisema kwenye msiba kwamba nilimkataza. Aliongea kwenye pale kwenye kuaga.
Ile siku ya kuaga.
Nilimkataza nikamwambia usiende. Umeona? Kwa tusikilize roho, tusikilize. Kuna wakati mwingine mtu Mungu anaweza kumtumia akakukataza wa karibu. Wewe acha tu, huduma zipo zinaendelea. Yeah.